Sasa ni kweli. Hebu tuambie kwa kujiamini tu eh?
Kwa sababu mwanzo baada ya kupata watoto nilipata mtoto mmoja, nikawa napata changamoto, ilikuwa ni kwamba mafuta nitayapata wapi, mtoto nitamtunza vipi. Lakini baadaye baada ya kuanza kufuatilia, wakati Mikazi hajaanza kuwa kama kiongozi, alikuwepo kiongozi wa kwanza nishamsahau. Tulivyoenda kujiandikisha pale ndo kidogo alivyotuingiza kwenye system, kidogo ndo tukaanza kufuatilia sasa kwamba kuna kulipa ada. Zile ada ambazo tunahamasishwa kwamba tulipe ada ili ziweze kuikuza ofisi. Baada ya kuendelea kuwa mwanachama na kuchangia zile ada, kwa kweli nimeanza kupata manufaa makubwa sana kutoka ofisi ya TASI. Nadhani huu ni kama mwaka wa 6. Napata huduma nzuri sana kutoka TASI. Kwa sababu ofisi inahangaika kwa ajili ya kututafutia sisi mafuta kwa ajili ya watoto wetu, inatafuta kwa sasa mpaka wanatafuta fursa ambazo sisi wazazi wenye watoto wenye ualbino angalau tujikwamue kiuchumi. Hii yote inasababishwa na ofisi ya TASI. Kwa sababu wao sasa wameona kwamba ili kutuwezesha sisi tusikae tu kwamba kuna siku tunaweza tukakosa, ofisi inaweza ikakosa mafuta, lakini mzazi kwa sababu tayari ofisi ilinisaidia, nitakuwa na uwezo wa mimi kufanyaje, kuchukua kijisenti changu mimi na kwenda kununua mafuta. Kiuhalisia na kiukweli najivunia kuwa TASI. Kwa kwanza, yani mwanzo kabisa baada ya kujua una watoto, ile kidogo inakupa changamoto kubwa sana. Kwa sababu mimi ni mzazi, unaenda leba, unajifungua, wanakuonyesha mtoto, kwa sababu nijifungua kwa operation, wananionyesha mtoto, nimezaa albino, nikapoteza fahamu. Lakini katika uzazi wangu kwa kurudia nyuma, daktari aliniambia nilipata changamoto sana ya uzazi. Kila nilizaa watoto kama 4 hivi, bahati mbaya wote. Kwa baada ya hapo, baada ya kumuuliza sana daktari, kwa nini inanipata? Kwa nini inakuwa hivi? Akaniambia, mwanangu, ninakushauri usichoke kuzaa, kazae, ila naamini kwamba kwa uzao ujao, kwa vyovyote utapata mtoto mwenye ualbino. Kwa hiyo baada ya mimi kujifungua nikakumbuka kwamba daktari aliniambia hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwamba baada ya kuona kwamba nimezaa huyo mtoto, taarifa zikapelekwa nyumbani, mamangu mzazi akasema ni lazima ingetokea kwa sababu kwenye ukoo wangu ipo. Mume wangu baada ya kuona naye akasema hata mimi kwenye kizazi changu hiki kitu kipo. Kwa hiyo ikatujengea sisi kuwa na furaha kwamba tumempata mtoto wa hivi, tunatakiwa tumhudumie. Baadaye tulirudi kwa sababu ninamshukuru sana, kuna mama mmoja anaitwa Profesa Pos, Mama Abdara Pos. Yule mama namshukuru sana na nitaendelea kumshukuru daima. Aliweza kunielimisha pale ndo nilipoanza sasa kujijengea kwamba huyu mtoto ni binadamu kama sisi. Mwanzoni ilikuwa inaniumiza sana, kwa nini mimi? Kwa nini nimemzaa huyu mtoto? Lakini hii hali nilikuwa simuonyeshi mume wangu, ilikuwa inanitesa mimi mwenyewe. Lakini baada ya yule mama kutuita na kutukalisha na kutuelekeza na katuonyesha watoto wake, na sasa hivi wako vizuri, wanafanya kazi, wako sehemu mbalimbali nzuri sana. Na mimi nikaona kweli inabidi nionyeshe upendo na kujali kwa mtoto wangu. Kwa kweli nashukuru sana pale unapopata huyo mtoto kwa kuanzia kiuhalisia, lazima ushtuke. Lakini pamoja na yote, ukienda kliniki, mimi binafsi nilivyoanza kumpeleka mtoto wangu kliniki kwa mara ya kwanza, manesi walimfurahia sana mtoto wangu. Mpaka wazazi wenzangu jamani, mbona katoto kazuri keupe? Kwa kiuhalisia kweli wazazi wenzangu walikafurahia katoto kangu kwa sababu ya rangi. Lakini baadaye kadri anavyozidi kukua, wao walijua atabadilika. Lakini mtoto hakuweza kubadilika kwa sababu tayari mimi nilikuwa nimeshajua kwamba hiki kitu ni nini. Tulivyoanza kuendelea ndo tukaanza kuona kuna baadhi ya majirani wanakutenga, kuna baadhi ya jirani.